Tunakataa mambo ya William Samoei Ruto. Sisi tumereject na bado tunasimama na mkondo ya kureject. Nao wenye wamejifanya ati ni maGen Zs, tunataka kuambia ya kwamba Gen Zs now are angry. We are very angry. Tumekasirika, tumetoa makucha. Hakuna venye mnaweza jifanya nyinyi ni sisi. Hakuna venye mnaweza ongea na William Samoei Ruto kwa niaba yetu. Nyinyi kama nani? William Samoei Ruto, sisi tunasema hivi ya kwamba tumeona umelipa watu eti wa present emergencies, lakini nataka kukwambia hivi, sisi bado tulikuwa tunamonu watu wetu, tulikuwa bado tunalia watu wetu, tulikuwa bado tuko na uchungu kwa sababu tumepoteza wapendwa wetu na watu wetu wenye tulikuwa tunajali. On Sunday, we are coming there in full uniform. We are coming. Better we die trying than waiting. So tunakuja hapo kama chwarni, tunakuja hapo kama kinguni, kunguni. Na shanga Kenya yetu, William Samoei Ruto anapatia mtoto wake kazi, wasituambie eti Nakhumicha ndiye ameappoint mtoto wake. Hakuna Nakhumicha na power ya kupea Charlene Ruto ofisi. Ni William Ruto kutoa oda huko, patia mtoto wangu blood ambassador. Sasa blood ambassador, na kuna watu wamegraduate, kuna watu wanatafuta kazi, mtu anatembea na envelope, jua inampiga, vumbi inampiga, mtu anarudi anakuja kichoka, kazi hakuna. Lakini mtoto wake mwenye hawezi lack hata school fee, hawezi lack chakula, mavazi, pali pa kulala, gari ya kutembea nayo, bado anapewa ofisini. Vitu kama hizi Wakenya wakiona wanakasirika. John Ruto eti anapewa nini kazi ya kukusie, sijui ya kukusie sijui ya nini, ya defense force ya nini? Amesomea hiyo kazi, amesomea na alisomea shule gani? So William Ruto, chukua hata Madam Rachel, utoe Rigathi Gachagua umweke deputy president Madam Rachel, kwa sababu sisi Kenya yetu sasa imebaki Kenya ya William Samoei Ruto. Ana rule venye anataka, anafanya vitu venye anataka. Na ningependa kuambia Gachagua, wewe pia chukua watoto wako eka katika serikali, kwa sababu William Samoei Ruto anachukua wake, wewe umenyamaza. Chukua wako uweke kwa serikali. Sasa ni kwe 50-50. Wewe pia uko na mkono kwa hiyo serikali, uko na nguvu kwa hiyo serikali. Gachagua, chukua watoto wako upatie kazi katika serikali yako. Tunashangaa sana Masla sahii wanateseka, tunashangaa sana mama mboga bado anateseka, mwana bodaboda. Ruto hajaongelea kwa watu wamekufa sahii, watu wamekufa. Ruto hajatuma hata condolences zake. President anauliza Ruto anauliza ule mtoto alipigwa risasi nane, is he alive? Na mtu risasi nane, mtu bado anauliza alikufa ama hajakufa. William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya, anauliza kama huyo mtoto amekufa. Umepigwa risasi na hata ikawa hata ikuwe nguruwe, hata ikuwe crocodile, nipigwa hata risasi mbili hata moja inakufa. Binadamu amepigwa nane. William Samoei Ruto bado anauliza alikufa ama hajakufa. So huyo jamaa huyu ni mtu mwenye ako normal ama abnormal? Na ndio maana tunasema bado tunakuja na generation mpya. Mayouth bado tujitokeze, na sisi kama mayouth tuseme tawe na tukatae mambo ya William Samoei Ruto. Is a promise man whose promise does not been delivered. Promise zake adeliver. Anasema atendi, anasema natenga. So sisi tumekataa vitu za William Samoei Ruto ya kuongea na mayouth na kuweka vitu pending pending, vitu yenye hatafanya. Tumekataa. Na anasema anafanya reshuffling. Reshuffling gani? Au watu wanatolewa bado wanapelekwa kufisi. Reshuffle zenye zinafanywa, mtu anatolewa, mtu kama Nakhumicha